Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Dunia Series. Naomba kutoa maelekezo kidogo. Kumekuwa na watu wengi ambao wanarekodi video zetu kwenye application. Yaani tunapokuwa tunatoa episode, wao wanaenda wanarekodi na simu nyingine, wanaenda kuposti YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Sasa kiuhalisia hii kitu sio nzuri, by the way, inaturudisha nyuma na kusema ukweli imetupa hasara. Yaani kwa sababu kazi zinakuwa zina link. Sasa kazi inapokuwa ina link maana yake inakuwa is nothing. So kutokana na tatizo hili tuko tunashughulikia na kutafuta way out on how tunaweza kuweka ulinzi katika kazi zetu. Sasa kipindi hichi ambacho tunasubiri kupata solution madhubuti, tutakuwa tunaposti YouTube pamoja na kwenye application mpaka pale tutakapokuwa tumepata udhibiti mzuri wa kazi zetu kutokusambaa, kwa sababu hii inatusababishia hasara, to be honest. Lakini pia advantage ya watu watakuwa wanaangalia kwenye application ni kwamba kutakuwa hakuna matangazo. Nafikiri kwa sasa hivi tutafanya hivyo, tutakapofanikisha huo uwezekano wa kudhibiti maudhui yetu kutokusambaa, basi tutahama rasmi YouTube na tutawatangazia. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa tunapost YouTube na kwenye application. Kwa tunaomba muendelee kutusupport, endelea kupakua application, na najua kuna changamoto nyingine ndogo ndogo utakazoziona tuambie, tunaendelea kurekebisha, tunaendelea kudevelop mpaka tutakaa vizuri. Tukishapata namna ya kudhibiti hawa maharamia, ndio tutahama rasmi on YouTube. Kwa sasa tutaendelea, natoa tangazo hili kwa sasa YouTube itaendelea kupostiwa Dunia Series pamoja na kwenye application. Kwa endelea kupakua hapo yako kwa kutusupport kwa upendo, na kama kuna changamoto sema, tutarekebisha. Asanteni.